Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina ninaitwa Mchungaji John Simon Masanyiwa wa kanisa la Africa Inland Church Tanzania. Niko hapa Geita na muda huu mzuri ninapenda sana nizungumze na wewe mtazamaji wangu katika habari ya Pasaka, na nitazungumzia habari ya Pasaka kwa portion mbalimbali ambazo ninapenda nikuonyeshe katika siku ya leo. Nitaanza na kuzungumzia Pasaka kwa mtazamo wa Mungu, kwa maana ya mpango wa Mungu wa awali wa kwanza kati ya Mungu na mwanadamu. Mungu alikuwa na wazo la mpango gani na huyu mwanadamu kwa mazingira yaliyopo, ambao tunaona viashiria vya Mungu vinaonekana tangu mwanzo, na hapo ndipo tunapoona Pasaka inaanza kuonyesha dalili na viashiria au unabii wa Pasaka unaonekana. Ukisoma katika kitabu cha Mwanzo sura ile ya 3 na mstari wa 15, Biblia inasema, nami nitaweka uadui kati yako na huyo mwanamke, na kati ya uzao wako na uzao wa mwanamke, na huo utakuponda kichwa na wewe utamponda kisigino. Tunapoangalia hapa tunaona wazo la Pasaka ambalo Mungu analizungumza. Lakini kwa nini Mungu anafikia hatua hii ya kuonyesha hili wazo la Pasaka? Kwa sababu mpango wa Mungu kwa mwanadamu ulikuwa Mungu aishi na mwanadamu katika maisha yake kwa wakati wote. Hakukusudia aishi na mwanadamu kwa muda mfupi. Ndio maana alipomuumba na kumweka kwenye bustani ya Edeni, kuna miti miwili inayotajwa kwenye hiyo bustani ya Edeni. Kati ya miti yote iliyokuwemo, mti wa kwanza ulikuwa ni wa ujuzi wa mema na mabaya. Mti wa pili ulikuwa ni mti wa uzima. Hapa tunaona ya kwamba ukisoma Mwanzo sura ile ya pili na mstari wa 9, Biblia inazungumza kuonyesha kila ambacho kiko kwenye bustani. Anasema kwamba Bwana Mungu akachipusha katika ardhi kila mti unaotamanika kwa macho na kufaa kwa kuliwa, na mti wa uzima katikati ya bustani, na mti wa ujuzi wa mema na mabaya. Kwa hiyo kulikuwa na miti ya kutamanika ya kila aina katika bustani ambayo Mungu aliitengeneza kwa ajili ya manufaa na maisha ya mwanadamu. Lakini katika miti hiyo iliyokuwepo, miti miwili imetambulishwa. Mti wa kwanza ni mti wa uzima na mti wa pili ni mti wa ujuzi wa mema na mabaya. Lakini Mungu kwa sababu alikusudia kuishi na mwanadamu muda wa kutosha, miaka yote, milele na milele, katika furaha na amani, akamwambia Adamu ya kwamba mti wa ujuzi wa mema na mabaya usile, miti mingine yote una uwezo kula. Kwa maana ya kwamba hata mti wa uzima Adamu aliruhusiwa kula ili aishi. Lakini mwanadamu akachagua kula mti wa ujuzi wa mema na mabaya ambao Mungu alimzuia. Kwa hiyo mwanadamu akabadilisha mpango wa Mungu ambao Mungu alikusudia kuishi na mwanadamu kwa uzima. Mwanadamu akawaza kuishi na Mungu kwa ujuzi wa mema na mabaya. Kwa hiyo Adamu alipofanya hayo, Biblia inatuonyesha kwamba Mungu alikasirishwa na akampa adhabu Adamu na kumfukuza kwenye bustani ya Edeni. Lakini katika huu mstari wa 15 tunaangalia sasa jinsi Mungu ambavyo alifikiria kusudi lake alilokuwa nao tangu mwanzo katika swala la huo mpango ambao Mungu alikuwa nao kwa ajili ya mwanadamu. Akaona sio vema kukaa kimya kwa ajili ya hili, isipokuwa akakusudia kwamba ni lazima mrejeshe mwanadamu ili aendelee kuishi pamoja na yeye. Na hapo Mungu akaanza kutengeneza mpango kwa ajili ya kuendeleza hayo maono aliyokuwa nayo kati ya Mungu pamoja na mwanadamu. Unaposoma katika Ufunuo sura ya 2 mstari ule wa 7, unakutana na neno ambalo Mungu analizungumza katika hiyo sura ya pili mstari wa 7. Mungu anazungumza sasa, anaonyesha kwamba kusudio lake ni kuishi na mwanadamu kwa maana ya ule mti wa uzima. Lakini mwanadamu akachagua kuingia kwenye mti wa ujuzi wa mema na mabaya, manake kutengana kati yake pamoja na Mungu. Kwa sura ya Ya pili ya Ufunuo mstari wa 7 unasema kwamba yeye aliye na sikio na asikie neno hili ambalo Roho ayaambia makanisa, yeye ashindaye nitampa kula matunda ya mti wa uzima ulio katikati ya bustani ya Mungu. Kwa Mungu anaonyesha wazo kwamba hakukomea hapo baada ya Adamu kukosea. Bado wazo la Mungu liliendelea la kumrudisha mwanadamu katika bustani yake na aendelee kula mti wa uzima ili aendelee kuishi pamoja na Mungu. Hivyo ninapenda kuzungumza na wewe msikilizaji wangu unayenisikiliza sasa hivi pia ya kwamba katika Biblia inatuonyesha wenye haki wanahesabiwa kama mti wenye uzima. Ukisoma Mithali sura ile ya 15 na mstari wa 4, Biblia inaonyesha ulimi safi ni mti wa uzima. Lakini Mithali 11 mstari wa 30 unaonyesha mazao ya mwenye haki ni mti wa uzima. Kwa hiyo bado Mungu anatukusudia kuishi pamoja na yeye kupitia habari ya maisha ya uzima, wala sio maisha mafu, maisha ya kufa kwa mazingira hayo yaliyopo. Naomba nikutie moyo, nikuambie unaposherehekea Pasaka hii, nataka nikuambie Mungu mpango wake haujapotea, bado upo. Hata baada ya Adamu kukosea, mpango wa Mungu uliendelea kumtengeneza mwanadamu ili aweze kurudi kwenye habari ya maisha ya uzima. Na ndio maana tunaona mpango wa Mungu unaendelea. Nifuatilie upate kuona kila ambacho mpango wa Mungu uliendelea katika hatua gani baada ya hii hatua ya kwanza.